Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Bantu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Bantu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Bantu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha Kimilili.
Didmus wa Barasa.
Nocha Kimilili.
Didmus wa Barasa.
Balebe lekha malome balindomakho. Khola ndie nako yenywe balebe bange. Omwana wa Barasa oyu ngomanyile. Nocha Kimilili balebe bamumanya. Oyo niyo mubunge balebe wa Kimilili. Nocha Kamasielo balebe bamumanya. Ekamusinda bana befwe bamumanya. Akaba Kamusinga balebe bamumanyile. Kamutime mukamusinga bamumanya nywe. Kamukuyo bana ba papa bamumanya. Daraja Mungu balebe ndi bamumanya. Ebipera bana ba papa bamumanya. Nocha Daraja Mungu bamumanya. Emaeni bana ba papa bamumanya. Fayi bana ba papa nende Mukwa. Bana Baluhya yosi bamumanya. Ayai.
Didmus wa Barasa. Didmus wa Barasa.
Koma yakula maloma kayondomekho. Khola ndie nako yenywe balebe bange. Khola ndie nako yenywe Baluhya befwe. Didmus wa Barasa ngongo manyile. Omwana mutu kwike ngongo nalola. Baluhya kamutime busa mwiche mulolekho. Balebe leka mubolele ngomanyile. Khakutime chimbilo balebe ngomanyile. Khakhucha mubumula balebe bamumanyile. Akabe Bumula balebe bamumanya. Kanduyi bana ba papa bamumanya. Mukanduyi balebe bange bamumanya. Khakutime bana ba papa ngomanyile. Musirisya nende Kabucha yinywe. Musirisya nende mukabucha yinywe nywe. Bonakho niko Didmus akhola. Khedima kechimbilo balebe kumulino kwo. Baluhya bange kemubolele kaliyo. Muwebuye bana ba papa bamumanya. Muwebuye balebe bange bamumanya. Khakutime muwebuye ndi bamumanyile. Bikholo ni byakhola balebe ngomanyile. Bikholo ni byakhola balebe ngomanyile. Ayai.
Didmus wa Barasa.
Khakutime chimbilo balebe mungo mwelikoni. Bosi bamumanya. Mwelikoni balebe ndi bamumanya. Tongoreni bana ba papa bamumanya. Tongoreni bana ba papa bamumanya. Khakutime chimbilo balebe ngomanyile. Kimilili balebe mungo nimwo kasalwa. Kimilili balebe bange nimwo kasalwa. Ayaya. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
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 Yeta Baraka.
Didmus wa Barasa.
Kimilili balebe bange ngomanyile. Echinju cha bunyasi ndikalobile. Echinju cha bunyasi ndikalobile. Bikuli bye liloba ndikakaile. Bikuli bye liloba ndikakaile. Chingano chili kulomo kemubolele ngengo nalola. Akaba Amosi Bito bana Baluhya. Chesi Bito balebe ndikayeta. Omulwale nalwala balebe nasilika. Bamayi wafanya biashara bosi balebe. Balebe, balebe kayeta. Balebe, balebe kayetile. Akaba chibarabara nende chitaracha balebe kombake. Kimira balebe bange kang'onile. Sukulu fees ya babana kang'onile. Polytechnic balebe kang'onile. Ayai. Kuje. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha mubumula.
Didimasi wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didimasi wa Barasa.
Nocha mukanduyi.
Didimasi wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didimasi wa Barasa.
Nocha musirisia.
Didimasi wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didimasi wa Barasa.
Nocha mukabuchai.
Didimasi wa Barasa.
Bandu bamumanyile.
Didimasi wa Barasa.
Balabelekemo balele ngomanyile. Baluya bangekemo bolele chili kulomo wase. Baluya kemo balele ngomanyile. Omwana we Batukwi komukitanga. Chingano chiliyo. Sikila ndomaloma balebe ngonalola. Ayaya. Bamayi bakimikanda ndikayetile. Babana befwe balebe potapota. Babana befwe balebe potapota. Bali umwami niyo khwenyanga niyo yuno. Omwami niyo balindanga niyo yuno. Didimasi wa Barasa engonge manyile. Kang'onile bapotapota balebe. Chinju balebe bosi balebe kang'onile. Titi bali titi.
Didimasi wa Barasa.
Titi bali titi.
Didimasi wa Barasa.
Titi bali titi.
Didimasi wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didimasi wa Barasa.
Nocha muwebuye.
Didimasi wa Barasa.
Nocha Tongareni.
Didimasi wa Barasa.
Nocha Tongareni.
Didimasi wa Barasa.
Nocha Musirisia.
Didimasi wa Barasa.
Wola Musirisia.
Didimasi wa Barasa.
Mungo mukimilili.
Didimasi wa Barasa.
Mimi wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, sio? Si Waswahili walisema hivyo? Leo kuna jambo, hakuna jambo? Si kuna jambo? Na kwanza nimefurahi, hakuna siku nyingine hapa Kimilili nimefanya mkutano nione kama mmevaa yellow, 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 yellow kila mahali. Mimi nataka nianze. Kawaida unaanza na habari mzuri, alafu unamaliza na habari mbaya. Ama namna gani? Wacha nianze na habari mzuri. Kwanza nashukuru sana nyinyi watu ya Kimilili kwa kunipatia nafasi sasa kwa miaka 8 ya kuwa mjumbe yenu ili tuendeshe shughuli hii ya kuleta maendeleo ambayo inapeleka constituency yetu mbele. Hii maendeleo ambayo nimefanya, niko sawa, siko sawa? Niko sawa sawa? Kazi ya mjumbe ni kutafuta mali asili.
Mic on. Hiyo mic.
Nini shida gani?
Wamezima, iko off. Boss, ona, tokeni hapo, mimi napiga wide mpaka hapa.
Kumi hapa usiku. Inasikika? Haya. Tuendelee tusiendelee? Vile mlinipatia hii job mwaka wa 2017 mpaka saa hii, mnaona niko sawa, siko sawa? Niko sawa sawa? Tumeng'arisha mashule. Mashule iko sawa, haiko sawa? Kimilili B iko sawa, haiko sawa? RC iko sawa, haiko sawa? Bituyu iko sawa, haiko sawa? Huduma Center nimelete, sijalete? Nimeleta Huduma Center, sio? Vile walikuwa wanajenga manyumba na rais wetu William Ruto, mimi nikaingia kwa hiyo meza, nikaongea Kizungu, hawa watu wa Kizungu yangu wakaisikia vizuri sana, mpaka vile tukiongea sasa hivi kujenga hizo affordable housing unaweza kujenga hapa Kimilili kwetu hapa. Nyinyi mnaona huyu Rais William Ruto tumpatie two term, tusimpe? Tumpe two term. Nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Vijana, huyu William Ruto akule mbwekse, asikule mbwekse? Hapa niona mbwekse ya William Ruto. Mbwekse, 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 mbwekse. Ama namna gani? Mimi ningependa kuwakumbusha mahali tumetoka kama constituency. Mimi ningependa kuwakumbusha constituency yetu hii Mimi sijakuwa mjumbe wa kwanza, ilikuwa na wajumbe wengine wengi ambao walienda mbele yangu. Kweli si kweli? Si kulikuwa na Elijah Mwangale, kukakuwa na Mukhisa Kituyi, tukakuwa na Eseli Simiyu, tukakuwa na marehemu Mheshimiwa Suleiman Murunga. Wakati tumekwamua hii eneo bunge letu hili, tulikuwa na zaidi ya shule 18 ambayo ilikuwa imejengwa kwa matope. Wanafunzi wengine walikuwa hawana mahali pa kusomea. Mimi ni kushirikiana na nyinyi tukaanza kukarabati hii mashule ili ionekane vile inaonekana saa hii, vile iko saa hii namna hivi. Hiyo imekuwa kazi ngumu. Mimi naomba nyinyi watu ya Kimilili, wakati mimi naondoka, msifanye makosa ya kurudisha hii constituency nyuma mahali ilikuwa, mahali sisi tumeitoa. Tumeelewana? Mimi nimesikia nikiwa kule nje kwamba hapa Kimilili maneno ya usalama imezoroteka. Usalama ilikuwa imezoroteka, haijazoroteka? Watu wanaibia watu usiku, wanabomoa nyumba zao. Wahuni wanatembea hapa wakipiga watu kwa barabara. Wahuni wanatembea kwa baa. Kama wewe ni kijana hujaokoka, uko na mrembo yako hapo unakunywa Tusker, wanakutandika mpaka mrembo anachukuliwa. Mimi nimesikia hiyo habari. Na mimi nimesikia kwamba hapa Kimilili wale majangili, wale wakora ambao wanahangaisha wananchi wamenunua mpaka OCS hao kwa mifuko yao. Wamenunua mpaka mapolisi wao kwa mifuko yao. Kweli si kweli? OCS amenunuliwa, hajanunuliwa? Amenunuliwa. Huyo OCS vile amenunuliwa, mnataka atembee asitembee? Nione wa kusema OCS atembee. OCS atembee. Mimi pia nimeambiwa kwamba huyu mkora ambaye anapiga watu hapa town, ambaye amehangaisha watu hapa Kimilili, wamama wengi wako na majeraha kwa kukimbia, wazee wako na majeraha kwa sababu ya kukimbia, vijana wako na majeraha sababu ya kupigwa. Mimi nimeambiwa kuna wale wamedungwa visu. Mimi nimekuja hapa na nikajua, nikafanya uchunguzi wangu, nimeambiwa yule DPP ambaye ako hapa ako na faili 12 za wahalifu, lakini bado saa hii amekwamilia. Mnataka DPP awaachilie zile faili, asiachilie? Awachilie, asiwachilie? Nione wa kusemea DPP achilia faili, achilia faili. Na asipoachilia hilo faili kwa chini ya siku 2, atembee asitembee? Atembee asitembee? Wewe bwana OCS, kazi yako ni kuweka usalama ya hapo watu wa Kimilili. Kazi yako ni kulinda matajiri, hata maskini pia lazima walindwe na wewe, sababu unalipwa mshahara na pesa ya Kenya. Mimi nakuambia wananchi hawa, ikifika siku ya Friday, kama hautakuwa umekamata yule mhalifu, siku ya Jumamosi, wananchi hawa wote nakuletea kwa ofisi yako, uwaelezee ni lini utakamata wale wahalifu ambao wanahangaisha watu hapa Kimilili. Wewe bwana DPP, siku ya Ijumaa ikifika, kama utakuwa hujaachilia hiyo file, mimi nakuletea wananchi hawa wa Kimilili, uwaelezee mbona huja approve hizo file ya kukamata mhalifu. Wewe mwenyewe utachagua uwaongeleshe kwa Kizungu, uwaongeleshe kwa Kiswahili, uwaongeleshe kwa Kibukusu, uwaongeleshe kwa Kiteso. Wananchi wamesema hiyo lugha yote watasikia siku ya Jumamosi kama utakuwa umepitisha kwamba wale wahalifu wakamatwe. Mimi nimesema hivi, dunia hii sisi wote tunahangaika. Tunahangaika kwa kutafutia familia yetu. Wacha mtu alale njaa kwa sababu amehangaika, ametafuta pesa haijapatikana. Lakini mtu hawezi lala njaa kwa sababu pesa ambaye angenunua chakula ameanza nayo kujitibu sababu ya kutishwa na kuhangaishwa na wahuni ambao wanahangaisha hapa kila wakati. Tumeelewana? Mimi nikiondoka kama mjumbe yenu, yule mtu ambaye atachukua nafasi yangu lazima akuwe mtu wa amani, akuwe mtu wa kufanya kampeni kwa amani, sio kwa kufanya kampeni na mipini akipiga wananchi. Kila mwananchi ako na ruhusa ya kumuunga mkono mtu ambaye yeye anataka. Kila mwananchi ako na ruhusa ya kuingia chama ile ambaye anataka.
Kila mwananchi ako na ruhusa ya kufanya kampeni, atafute kiti ambao yeye anataka. Kweli si kweli? Mimi wakati nimekuwa nikifanya kampeni hapa kuanzia 2017, mwezi nimepiga mtu? Si kuna wale ambao wamekuwa wakipinga mimi? Sababu yule ambaye anatembea kwa kujihami na mipini, na nimeambiwa kuna vijana ambaye amerecruit wala anatembea na wao, wale wa kupiga watu mipini. Mimi naambia wale vijana siku ya leo, kabla leo ishe, watafute kanisa ama msikiti ambayo iko karibu, waingie na waokoke, waingie waanze kuhubiri Injili, waache maneno ya tamaa ya duniani hii, sababu wale vijana ambao wanarekrutiwa na yule jangili wakitembea kwa barabara wakilindwa na polisi, hao ndio usiku wanavunja manyumba ya watu, wakiiba ma TV, wakiiba maredio, wakipora kina mama pesa yao ya kwenda kuchukua. Wale wahuni waondoke wasiondoke, waende wasiende? Niona wale kusema wale waende, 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 waende. Kama hawataenda, wananchi wengi wameniuliza, wamekuja kwangu wakaniambia hawana imani na polisi wa hapa Kimilili. Mimi nimeambia wananchi wanipatie siku 3, nitasuluhisha hii matatizo ya insecurity, na iwapo nitashindwa, nyinyi wananchi wenyewe vile mtaamua, mkichukua sheria kwa mikono yenu, mseme wahuni wahame, wahuni wakwende, waende waishi pale pengine, I will protect you. You cannot have an individual who maroons around with criminal gangs, terrorizing my people, beating up everybody who doesn't agree with him, maiming people, terrorizing women. That will never be allowed in the Kimilili constituency as long as I'm a member of parliament in this constituency. I will never allow that character. Na nyinyi munisaidie, wale wahuni nimeambiwa wanahangaisha mpaka kina mama, ati na roho yao inapenda kina mama wale ambao ni wajawazito. Sijui ni mashetani gani, sijui ni upepo gani hiyo, sijui ni mashetani gani hiyo. I don't even understand the type of a character is this individual. Na mimi nimeambia polisi, hata kama kuna mtu ambaye anajidai yeye ni mfuasi yangu, wafuasi wangu wote, hata kama wewe ni mfuasi wangu na unakuwa mhalifu, uchukuliwe na polisi upelekwe pale ambapo unataka kuishi. Ama namna gani? Hata kama mame ngali ngali bali akhabali byakhaile bandu base nenya khubareba. Akhabali byakhaile. Bali byakhaile. Ese narere bindu khusimbundi khenje Bungoma. Lakini bali byakhaile bandu base. Afadhali bali byakhaile, bali bandu batambile, afadhali mugenje omusaboti, basaboti bali Bungoma. Afadhali wende omutachoni, batachoni bali Bungoma. Afadhali wenje batura, batura bali Bungoma. Lakini mwijile Matungu Mumias. Kanyalekana kweli? Bali na jinsi hivyo kanyalekana kweli? Hapana, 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 hapana. Hiyo hapana kabisa. Hiyo hatuwezi kubali. Ama namna gani? Nyinyi mnakubali ama mnakataa? Itembee. Aende asiende? Nione usema ule mkora aende, aende kabisa. Aende kabisa, aende kabisa. Jambo yangu ya mwisho. Tuko tunafika mwaka ujao ambao ni mwaka ambayo tunaenda kupiga kura. Si mnajua mwaka kesho ni kura. Hii kura ya gavana mmejipanga hamjajipanga? Muko gangari hamuko gangari? Mtaniunga mkono nikuwe gavana yenu? Hii gavana natosha. Nione akusema mimi natoa kiti cha gavana. Mimi kiti cha gavana natosha. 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 Nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hata wale wa kutoka kule chini, mimi nimetembea kila sehemu hapa Bungoma. Nilianzia Sirisia kwa yule mjumbe ambaye alikuwa na kesi ya kuchukua mahindi. Lakini unajua hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, kuna vitu tatu mwanaume huwezi iba: mahindi, kuku na ndizi. Hiyo ni vitu hata kama wewe ni mtu mjinga kiasi gani hawezi iba. Nilianzia huko Sirisia. Nikatoka Sirisia nikaenda Tongaren. Nikatoka Tongaren nikaenda Mount Elgon. Nikatoka Mount Elgon nikaenda Webuye West. Nikaenda Kabuchai. Nikaenda Webuye East.
Kila pahali nilienda, wananchi walijitokeza wengi, vile nyinyi mmejitokeza namna hivi kuja kunisikiliza vile nita mbele hii. Saa hii tuko na njaa, mahindi wengine waliuza mahindi, wengine mama alikuwa mgonjwa, akaenda hospitali akaambiwa damu kwa mwili kidogo, akule mahindi mara mbili kwa wiki ndio damu ikuwe mingi kwa mwili. Kweli si kweli? Ingine mzee akaona badala akikaa nyumbani, akikuwa idle nyumbani, apiga bibi, auze gogoro mbili, aenda akae na wazee. Alafu ile mahindi ilikuwa inauziwa, wenye kununua gorogoro moja ananunua shilingi 20. Ile gorogoro ambaye amenunua nayo amekata chini, ameongeza ingine, unafikiri ni gorogoro moja, kumbe ni gorogoro mbili. Ama si kweli, si kweli? Mahindi yenyewe kama iko ingine yameuza ndani, akwambie uokote utoe yenyewe ameuza ndani. Lakini wakati ya njaa saa hii ile mahindi wanauza shilingi 200 gorogoro moja, na ile gorogoro ambayo wanauzia wamekata, wamepunguza, unafikiria ni gorogoro moja, kumbe ni shelipi. Kweli si kweli? Mimi nikiwa gavana yenu, ndio tuweke kwamba hakuna mtu anakufa njaa hapa Bungoma. Ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na food security ya kutosha. Mimi kama gavana yenu, ile mahindi ambayo mtakuwa mkiuza kama ni shilingi 20 market value kwa gorogoro moja, mimi kama gavana yenu nitanunua hiyo mahindi kwa hiyo shilingi 20. Alafu niandike jina yako chini, niende nikuwekee. Wakati ya njaa ikifika, wale wenye wanauza 200, mimi nakuuzia tu ile shilingi 20 ambayo uliniuzia, uende nyumbani ukule na watoto. Ndio tukue na food security katika hapa Bungoma. Jambo yangu ya mwisho, mimi nikiwa governor, hii town ya Kimilili hii itakuwa kama city. Vile nang'arisha mashule kwa kuweka kabro, town hii kuanzia huko kwa DC mpaka huko kwa soko ya Alhamisi, barabara hii mahali wamama hao wanauzia vitu zao, drainage mzuri, town ikuwe ya kupendeza ya kwenda mbele. Alafu tulete waiver, tulete waiver mwenye duka kama hii ya JK Shop ambayo viti imemea kule juu, tutamwambia ukitoa ile mabati mzee uweke mabati mpya, duka ikuwe safi, tunakuwa waiver ya kulipa ushuru kwa miezi miwili. Ndio hii town hii ikuwe iko sawa sawa. Kweli si kweli? Mimi natosha ama sitoshi? Niko sawa, siko sawa? Si niko sawa? Jambo yangu ya mwisho, alafu nilete marafiki zangu wasalimie. Alafu baada ya misa wale wenye wana imani ndio wanapokea. Ama namna gani? Na mimi naona nyinyi wote mko na hiyo imani na mmebarikiwa. Ama namna gani? Mimi nilikuja hapa mwaka wa 2017. Mkanipea heshima. Tukaleta mama mwingine hapa akakuwa MCA ya hapa. Si mnakumbuka? Sasa nataka mnipatie report kama yule MCA anafanya vizuri ama ako chini. Yule MCA yako namna gani? Yule MCA yako namna gani? Mnamrudisha ama ni nyumbani? Mnamrudisha ama nyumbani? Mnapeleka nyumbani? Nione ya kumpeleka nyumbani. Ai, mimi naona huyo mama ni kidogo ni kama ako nyumbani. Ama namna gani? Mtanitafutia MCA mzuri, MCA wa bidii. Wako hapa, watawasalimia, tunapima pima, tunaona pale mwenye nguvu, sio? Hii kiketi ya mama county. Nyinyi mnaona nani ndio mwenye kutosha? Nani mwenye kutosha? Huyu mama huyu. Huyu anatosha huyu mama huyu? Anatosha huyu mama? Awasalimie. Kwa hiyo mama county, salimia watu ya Kimilili.
Haya, Kimilili oye! Kimilili oye! Vamai mulembe! Vijana oye! Mwasangalile Omwami Didmus. Na mimi Nancy Kibaba mmenikaribisha. Hebu nione kwa mikono wangapi wamenikaribisha. Unajua tumekuwa tukitembea Bungoma mzima.
Mimi nikadhania pengine bado ni kujipanga panga. Nimefika hapa nimeshangaa. Kumbe mnapenda Mheshimiwa Didmus hivi? Kumbe mnampenda. Huyu Didmus ni fire si fire? Ni moto si moto? Anatosha hatoshi? Bungoma mzima imesema gavana ni Didmus Wekesa Barasa, si ndio? Hapa Kimilili hakuna haja tuombe kiti ya gavana. Hiyo ni kama kuhubiria kwaya yenye tayari imeokoka, si ndio? Sasa yeye si anatosha? Jambo ya pili, mimi niko hapa ninaomba nafasi ya mama county. Si mutanipatia hiyo nafasi? Webuye East. Nikaambia watu mama ametoroka kwa sababu EACC inamtafuta. Alikuwa amekuja kwa matanga, akaona magari ya polisi polisi hapo, akajipiula mubila. Watu wakaanza kuuliza maika hata waena. Mimi nikaambia watu EACC ilikuwa inamtafuta. Juzi mumeona akiwa EACC ama hapana? Si mumeona yeye? Alikuwa amevaa koti kubwa, ndio watu wakimpiga picha usijue ni yeye. Kina mama hai, mnataka kupata mama muweze kufanya biashara? Mnataka kupata mama atawaletea pesa zenu ili mfanye biashara? Ndomanga nandi kwa ila nanja marere sina. Nikiimba wimbo we unasema tu kumoyo kwenya na nyama, sawa sawa? Moyo kwange moyo kuno. Kuno. Kwalo bananjala kwenya na nyama. Bananjala kwenya na nyama. Aya ya mwisho, moyo kwange moyo kuno. Kwalo sasa inataka Didmus, sema kumoyo kwenya Didmus, sawa? Aya, moyo kwange moyo kuno. Moyo kwange kwenya Didmus. Moyo kwange moyo kuno. Kwalo bamchali kwenya Didmus. Vijana oye! Kina mama ha!
Haya. Huyo mama ako sawa, hayuko sawa? Ako sawa? Nione kusema yule mama ako sawa, ako sawa, ako sawa. Tuko hapa na Madam Jemima. Dakika moja.
Haya, wana Kimilili hai! Mimi naitwa Jemima Tenko na nimetoka kule mlimani kuja kuwasalimia. Kule mlimani Mount Elgon, sisi na nyinyi ni kitu kimoja na tunatembea pamoja kila wakati, mambo yetu inakuwa shwari. Mimi nimekuja tu hapa kushuhudia kama nyinyi mliamua kama sisi. Sisi kule mlimani tuliamua tunataka gavana fresh, gavana ambaye atatumalizia njaa. Sisi huko mlimani tuliamua tunataka mama fresh, mama wetu ambaye ni nazi na nyama kibaba. Pia nyinyi mumeamua, mumeamua, mumeamua mpangwi, mmeamua mnakufa na Mheshimiwa Didmus, mumeamua njaa ikwishe. Didmus, tutamia Mheshimiwa Didmus. Haya, na nimefurahi kusikia kwamba mnataka mama mpya, mama fresh, mama nazi na nyama kibaba. Nione tutam ya mama Nancy, tutam ya mama Nancy. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki.
Haya. Huyo mattress awasalimie, sio? Bas mattress. Ngoja ngoja kwanza mattress, pole pole, pole pole. Lakini huyu mattress bana, hii mwili ai. Sababu sasa unajua kama kuna mtu amefaulu hapa town, huyo mattress. Ako na mwili yake, anachinja ng'ombe zake, ako na butchery yake, ako na hoteli yake, ako na kila kitu. Atusalimie, sio? Mattress dakika 2.
Mheshimiwa wetu gavana, wewe ni gavana wetu na hawa watu wa Kimilili, wewe hutakuwa huku, tembea kwingine, watuachie Kimilili. Sisi tumefanya kazi hapa 100%, wewe ni gavana wa Bungoma. Na hiyo ndio tunataka. Jambo letu la pili, wewe wetu, president wetu William Samoei Ruto ni tu ngapi? Two term. Yote! Yote! Hebu nione juu, hebu nione juu, hebu nione juu, two term. Kwa hivyo sisi, asante. Sisi tumekuja hapa na Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa ambao gavana wetu wa 2027. Nataka nishukuru mheshimiwa siku ya leo kuweza kukubali utembelee watu wako. Leo hii kuna wale watu ambao wanataka kunyanyasa watu wako hapa town. Na wewe ukiwa baba wetu lazima nikupigie ripoti. Upepe rungu tupike watu. Kuna watu wanaitwa Kenya. Wamekuja juzi wanataka kuangusha hii watu wako wote. Hao watu wanatoa hapa vipande. Watu mara mheshimiwa, nataka tu usimame watu wako, mtu asiwaguze. Kwa sababu wewe ndio baba wetu wa jimbo la Bungoma. Si ni sawa sawa? Sababu niambia ni sawa hivyo. Kwa hivyo nyinyi baba yetu nimemwambia leo yuko hapa na baba anamaliza, si kweli? Sababu nataka nisema hivyo. Hebu nione wangapi wanakubali nifanye na mheshimiwa Didmus, hebu nione, hebu nione mkono, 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 mkono. Basi asante mheshimiwa wetu gavana wetu Mwiti, asante.
Haya, wale watu wa Kenya wakikuja hapa msiwafukuze. Hao watu wa Kenya ni vijana wetu, wanafanya tu kazi wapate pesa. Ile nyinyi mnafanya wakati wanakuja wakiangusha hivi vibanda mnanyamaza, alafu wakiondoka wakifika Kamukuywa, mimi naleta mabati ingine, tunaweka vibanda ingine, kazi yetu inaendelea, nyinyi mnapata pesa pia. Wale wa Kenya pia watakuwa kazi yao wamefanya, ndio wasikose mshahara. Niko hapa na Jua Kali. Huyu Jua Kali nasikia alikuwa ameenda mafichoni, ati wale majangili walikuwa wanamtafuta. Dakika 2.
Asante. Vandu bekimili mulembe. Mulembe swa. Ese omwami Didmus ninya khuloma ndi asante. Watu wameumia. Lakini nimeshukuru sana Mheshimiwa Didmus wakati ulikubali ya kwamba usikize maoni ya watu. La mwisho, mimi nataka Jua Kali address. Tutashikana pamoja na mimi kura yangu ya ugavana nitapigia Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa. Lakini la mwisho, mimi kura yangu ya president nitapigia mtu anaitwa Sifuna. Mimi niko na Sifuna. Thank you. God bless you.
Sasa huyo ya Sifuna ndio kumbe akili ilienda mteja. Akili ilienda mteja, haikuenda mteja. Sawa, kama kupaka hapo mbele kwa mbera. Haya, tuko hapa na Malale dakika 2.
Bandu bekimilili mulembe, mulembe swa, mulembe te. Ese bandanga bali Felix Matimba iwali lyano. Nakhubela bise byachile nenya khuloma ndi asante khugavana ocha khuba gavana Mheshimiwa Didmus Wekesa wa Barasa. Nese mumanyile ndi nga eninga esakha ta ita muna ngamanya ese balabe nachile khusakha lakini nechilekho ndakhubaminakho sindu. Limalilisi bandu bekimilili chiswa cha kamabuli bakhabilikikhakho tawe, bayibilikikhakho, babilikakho kamabuli bayibikilikakho. Nyo ekasi ya gavana ebe rahisi, lazima abe nende dikoni wewe. Bishop nakelwacha bana bacha mwikulu lazima anakuwa na dikoni. Ekasi ya dikoni ye Kimilili nosenyala nakhola sekhola sekhola. Asante.
Haya, leta hiyo microphone hapa. Bandu basi makakulekha tawe. Mulekhelekha solo nango chakhulya tawe. Mulekhe bandu basachai na maisha ke bana befwe bwene yo ta. Mwina nangala ita. Haya, wale wako pale mshuke. Niko hapo na Mkhebi, Mkhebi yako wapi? Patia Mkhebi microphone hapo, Mkhebi atusalimie. Mkhebi apande pale. Mkhebi aende pale, wale wengine washuke. Nitapea kila mtu, wale wengine washuke, ule mwenye ako pale aonekane kila pahali.
Alafu tukimaliza ndawaambia way forward yenye tutafanya. Ama namna gani? Ya wale wakora vile tutafanya way forward. Lakini mimi naona leo tutakuwa tu karibu karibu hapa. Haya, Mkhebi dakika 2. Wale wengine washuke chini, Mkhebi aongee akionekane. Dakika 2, patie Mkhebi.
Watu wa Kimilili, Bwana asifiwe. Watu wa two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Didmus, sisi hapa Kimilili tunakupenda sana, na watu wa Kimilili wanasema sisi kama Kimilili sub county tutakupea 100% kwa gavana wa Bungoma. Lakini mheshimiwa, kitu ambacho nataka nikwambie, sisi kama wana boda boda, jambo moja tu, tulifanya harambee hapa tukanunua tent, lakini tumelemewa na viti mheshimiwa. Ukitusaidia tu tununulie viti, si maisha itaendelea mbele. Kwa mimi chacha hapa hapa tupitie.
Kiti moja ni pesa ngapi? Kiti moja ni pesa ngapi?
Shilingi 800 mheshimiwa.
Shilingi mia ngapi?
800.
Shilingi 800.
Ya mheshimiwa.
Mimi nakupatia saa hii shilingi 100,000, mtafute viti 100, muendelee hiyo kazi yenu ya kusonga mbele.
Sawa mheshimiwa, sawa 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 sawa.
Ndio? Ukuja hapa nikupatia shilingi 100,000. Haya. Wapi? Patia huyu. Patia huyu dakika 2.
Mulembe. Mulembe swa. Ese umasina bandanga bai Godfrey Juma. Ese nise chairman we sub county wa boda boda. Mwafurahi kimilembe kya mheshimiwa mubwe. Twaboneka wanne sindu sya boda boda. Mukhebuka kholorio syakholese syatibata sindu syafwe sya boda boda ko. Ne mheshimiwa wewe endelea khutilana ne bandu ba pikipiki bano. Abandu bano nga nomalile litendu uryo wabalundi wabalake emutoka amanye nandi abeli khungira. Ese nenya khukhubola na mukari muno efwe khulimo khulakhutikiya omubunge. Ne bandu balakholanga wakana khuchochezi khusiyasa ya mukimili muno efwe khukemea nokhutila mumakhono nokhukendela busa alala. Ata balala bebea busa bali nende basikari omwami. Balala bakora busa bamunefu bene khulakhutila busa nobabona. Wele we kamani abalindeko.
Asante sana. Wapi Muraya, kwa wapi chama ni ya soko kwa wapi? Chama ni ya soko kwa wapi dakika 2? Kama hayuko, wapi Martin Mayeku? Mayeku ako wapi? Wapi Mayeku? Aha, Mayeku ndio yule hapa tunamtambua. Haya. Wewe Tulukon. Huyu Tulukon ni wale wa sababu wamepotelea hii town. Salimia watu dakika 2.
Harambee! Harambee! Sema tutam, harambee! Harambee! Watu wa Kimilili nataka kuwashukuru sana. Sisi, mimi natoka Mount Elgon. Asante kwa Mheshimiwa Didmus Barasa. Elgon umetupunguzia safari. Ya pili Mheshimiwa, 2027 Mungu akibali. Na ninajua Mungu amekubali. Bungoma utaapishwa, utakuwa rais na utakuwa governor 2027. 2032 Bwana Didmus Barasa atakuwa president wa Kenya huu. Asanteni sana, asante sana, asante.
Wewe kijana ya miwani, panda pale dakika 2. Dakika 2. Haya, patia ule Mayeku. Mayeku kwanza. Patia Mayeku kwanza. Patia Mayeku kwanza.
Halo, halo. Chanzi mupo, wamama mupo, watu wa Kimilili mupo. Mtoto kuza mtoto na kusio mwana omwiwele siyeshimba mala kaile omukhasi mala wamukhuwela sekali karyo nokhuza khukhwela Didmus chikura kaba gavana. Ese ndi tayari khusapota Didmus nende kusudi moja. Didmus ametoka mbali na Mungu ako na yeye, na Didmus utabarikiwa. Wacha maneno mingi ya watu, na hatutaki vita Kimilili, tunataka tufanye siasa bora. Bwana asifiwe. Haleluya.
Haya, patia ule wa bota hii nyuma yako ule. Aha, yule. Mwoko ngojea kwanza, twende na huyo. Nyinyi wote mtazungumza. Mwoko wote mtazungumza. Basi.
Bandu bekimili mulembe, mulembe swa. Omanye bele oli nolano omwami Didmus ese bele wikhalanga sa munju. Security Kimilili yabele mbi nabolinje kamasika emaini bandu bekimilili balindola enyuma omwana akhupa esimu nali senjakhaba kamasika ta. Lakini khubela Didmus yechile ano luno mala kalomela ali security ikhecha khubasawa aba sali umundu mulayi satosya bugavana.
Omanye ko onyala waba mumwenye khabaminya. Wajirani khabaminya. Ominye mwenywe na moja mwajirani. Ominye waye. Ominye Didmus iso liabu ni mukitangana amema tili. Mura waye moni 2027 nemle boboke. Asante.
Haya, Mwoko, dakika 2, karibu tunafunga. Dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe. Kimilili hamjambo? Mwalimu, mimi naitwa Musa Mwoko Chumamoto. Leo nasimama hapa kwa furaha. Sijawahi support Mheshimiwa Didmus, lakini for the first time nasema Didmus ndio gavana wetu. Wapi mkono ya Didmus? Nione mkono ya Didmus, mkono ya Didmus. Asanteni.
Haya.
Kama huyu mnaona ameshindwa kazi, MCA 2027 Musa Abdalla Mwoko. Ndio muno.
Haya, wewe ndugu wa miwani kutoka Matili, dakika 1.
Asante. Watu wa Kimilili hamjambo. Jamani, mmetoka. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru Bwana Bishop Mheshimiwa kwa kazi ambayo mmefanya. Na ngoma ho kuja kuola. Nono na ino kuja kukola ho mchigo chefwe. Wala usiwa cha kubona hefwe kwa mkosi. Kubera bali kuonyesha mara kwa mara. Na mimi nataka niombe watu wa Kimilili. Ekasi yako wakibona chimoni. Sababu bora no bone tawe. Mheshimiwa Kimilili ulishamaliza kazi ulifanya ushamaliza. Sasa wewe enda fanya kazi. Na sisi kama wasapota zako tutasimama na wewe. Otherwise bandu be Kimilili, Kimilili Ward, waangalie kijana Jenisi Kwenyi. Na hii ubunge mko na watu ambao mnazaangalia kama uko na roho mzuri kama huyu Kikeche. Wala mweja biko.
Haya. Patia huyo mama. Patia huyo mama dakika 2.
Bandu be Kimilili mulembe. Mulembe lundi. Ese bali Christine Nyongesa na meba hayo mkoko silundu. Mheshimiwa Didmus, kwa kusimile kasi niyo holle. Ngombunge wefwe. Mwana hoja bukaba no mwami. No sima wale nyuma. MCA wefwe sikahole kasi bulayi tawe. You can imagine ati kekhaya kusala esyesyo. Sekabakho kabira chikura ta mala wamuyeta kabira. Mala sayi niyo khulime. Nosima bananga bana mutisa alikhakhulya. Namaisi yonoli kumukoni kwao. Eningilo watekhala khu nini watekhalakho. Okhanyakho ta. Mheshimiwa nosima.
Haya.
Yemile sesi mundole.
Asante. Haya. Wewe kijana dakika 1 alafu ukue wa mwisho. Haya, patia huyo.
Asante. Mheshimiwa wetu Didmus, mimi naitwa Gazi Jemiat, ni kiongozi wa Kimilili Bus Park. Twakuomba tu kwa niaba ya wana Bus Park, mheshimiwa, wewe umetuletea vitu vingi. Twakuomba baba, ona kuna wanafunzi wanataka kurudi shule kuongeza license muhuri. Baba tusaidie. Ya pili baba, ukipita ugavana, sisi ni driver. Chukua driver wote wa kuendesha mawaziri na CS watoka hapa stage. Saa 12 uko kwa ofisi baba, tuko ndani.
Haya. Sasa tumalizie hapa, manake naangalia wale wazee walizuia mvua, wameniambia tumebaki na 1 hour ndio mvua inyeshe baadaye. Kweli si kweli? Leo tumetoa kauli mbiu, tumekubaliana. Kwa siku ya luno atembwa bakipira ku barabara ebele pusi bakikipira ku barabara barama bali malamani yo kipile na kuenja malamani ali Mungu mwewe. Mimi leo nasema hivi, wacha nirudie kwa Kiswahili. Kuanzia siku ya leo, polisi wakiendelea kutafuta wale wakora, ile siku mtu yote anapigwa kwa barabara, isemekane mwenye kupiga ule mtu ni Mlama, mimi nitaongoza wananchi kutafuta huyo Mlama, mahali atakuwa, basi atajua mbona paka inapenda kukaa mahali mama anapenda kuketi. Hiyo maneno haiwezi kubali kabisa. Mimi naona watu wameanza kufanya mchezo na hiyo mchezo mpaka ikome. Haona gani? Mbebe hiyo kitu iko pale. Bebe hiyo kitu iko pale. Msikuje kugonga nayo mtu. Beba hiyo kitu, nani kubeba hiyo kitu iko pale? Nimeona yuko watoto, hao watoto ya shule muingie kwa hiyo gari yangu hiyo.
Wewe, hii watoto waende kwa hiyo gari yangu ya shule hiyo, wawili hawa wako na uniform. Pia ingia hapo kwa hiyo. Hawa nenda pale kwa uwanja na walipia school fees waende kwa shule. Sitaki mtoto na uniform kukaa kwa mkutano yangu. Watoto waingie hapo. Wewe, ingiza watoto kwa gari yangu hapo nyuma. Hii gari ya nyuma, hii gari KDC, wakae hapo nyuma. Wakae na mama kaunti mpya ambaye anakuja huyu hapo. Wewe, ingiza mtoto kwa gari yako. Wewe akili yako iligenera wapi hiyo? Funga hiyo mlango hiyo. Ingiza mtoto hapo ndani. Mmetoa kitu hapo hiyo kukalia? Eh? Iko sawa? Haya, mimi naona kwa sababu tuko wengi, mimi naona tuende tu Amtala hapa tu, maneno tumalizana hiyo. Eh? Twende Amtala Stadium. Tuende Amtala Stadium, niko na change ya kutosha ya kusalimia kila mtu. Amtala Stadium. Twende wewe, twende.
Basi, awene abana befwe, Wafula wananga mino mwene bana Baluya. Ndechile nende kumwenya kwa mwami wefwe Didmus Barasa, omubunge we Kimilili ta. Nakhuli nende ango mulembe bana befwe. Ayaya. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha Kimilili.
Didmus wa Barasa.
Nocha Kimilili.
Didmus wa Barasa.
Balebe lekenda malome balindomakho. Khola ndie nako yenywe balebe bange. Omwana wa Barasa oyu ngo omanyile. Nocha Kimilili balebe bamumanya. Oyo niyo mubunge balebe wa Kimilili. Nocha Kamasielo balebe bamumanya. Ekamusinda bana befwe bamumanya. Akaba Kamusinga balebe bamumanyile. Kamutime mu Kamusinga bamumanya nywe. Kamukuyo bana ba papa bamumanya. Daraja Mungu balebe ndi bamumanya. Ebipera bana ba papa bamumanya. Nocha Daraja Mungu bamumanya. Emaeni bana ba papa bamumanya. Fayi bana ba papa nende Mukwa. Bana Baluya yosi bamumanya. Ayayi.
Didmus wa Barasa. Didmus wa Barasa.
Yenywe balebe bange. Khola ndie nako yenywe Baluya befwe. Didmus wa Barasa ngongo manyile. Omwana mutu kwike ngongo nalola. Baluya khamutime busa mwiche mulolekho. Balebe lekha mubolele ngomanyile. Khakhutime chimbilo balebe ngomanyile. Khakhucha mubumula balebe bamumanyile. Akhabe Bumula balebe bamumanya. Kanduyi bana ba papa bamumanya. Mukanduyi balebe bange bamumanya. Khakhutime bana ba papa ngomanyile. Musirisia nende Kabuchai yinywe. Musirisia nende Mukabuchai yinywe nywe. Bonakho niko Didmus akhola. Khetima khechimbilo balebe kumunino kwo. Baluya bange khemubolele kaliyo. Muwebuye bana ba papa bamumanya. Muwebuye balebe bange bamumanya. Khakhutime muwebuye ndi bamumanyile. Bikholo ni byakhola balebe ngomanyile. Bikholo ni byakhola balebe ngomanyile. Ayai.
Didmus wa Barasa.
Khakhutime chimbilo balebe mungo mwelikoni. Bosi bamumanya. Mwelikoni balebe ndi bamumanya. Tongoreni bana ba papa bamumanya. Tongoreni bana ba papa bamumanya. Khakhutime chimbilo balebe ngomanyile. Kimilili balebe mungo nimwo kasalwa. Kimilili balebe bange nimwo kasalwa wasi. Ayaya. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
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 Yeta baraka.
Didmus wa Barasa.
Kimilili balebe bange ngomanyile. Echinju cha bunyasi ndikalobile. Echinju cha bunyasi ndikalobile. Bikuli byeliloba ndikakhaile. Bikuli byeliloba ndikakhaile. Chingano chili khulomo khemubolele ngengo nalola. Akhaba mwosi bito bana Baluya. Chesi bito balebe ndikhayeta. Omulwale nalwala balebe nasilika. Bamayi wafanya biashara bosi balebe. Balebe, balebe khayeta. Balebe, balebe kayetile. Akhaba chibarabara nende chitaracha balebe kombakhe. Kimila balebe bange kang'onile. Sukulu fees ya babana kang'onile. Polytechnic balebe kang'onile. Ayai. Kuje. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha mubumula.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha mukanduyi.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha musirisia.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha mukabuchai.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanyile.
Didmus wa Barasa.
Balebe lekha mubolele ngomanyile. Baluya bange khemubolele chili khulomo wase. Baluya khemubolele ngomanyile. Omwana we batu kwiko mukitang'a. Chingano chiliyo. Sikila ndomaloma balebe ngonalola. Ayaya. Bamayi bekimikanda ndikayetile. Babana befwe balebe potapota. Babana befwe balebe potapota. Bali omwami niyo khwenyanga niyo yuno. Omwami niyo balindanga niyo yuno. Didmus wa Barasa engonge manyile. Kang'onile bapotapota balebe. Chinju balebe bosi balebe kang'onile. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha mu Webuye.
Didmus.